Miguel Gamondi ameonekana kuwatetea na kuwakingia kifua wachezaji wake ambao wanadaiwa kuporomoka, kiwango chao kimeshuka siku hadi siku. Hii hapa inazungumzia nini na nini kinachoendelea katika klabu ya Young Africans? Naomba uwe pamoja nami katika dakika zote ambazo tutaketi pamoja kuzitazama zile ambazo zimechomoza kimichezo hasa katika klabu ya Young Africans. Tuna muda mwingi sana, cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza, pia utairuhusu kwa sababu ndio utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo kutoka HNT Media. Mambo yamekuwa mengi sana katika klabu ya Young Africans hasa wakati huu ambapo klabu inaonekana kutoridhishwa na matokeo ambayo Young Africans wamekuwa wakiyapata. Wamecheza mechi kadha kwa kadha ambazo wamekuwa wakipata bao moja, kitu ambacho kina wasitua sana mashabiki wa klabu ya Young Africans na kufika mbali kusema kwamba viwango vya wachezaji kadha wa kadha kama vimeshashuka. Lakini majibu ya Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans, alivyoulizwa yeye alisema tumecheza mechi 4 mfululizo. Sio ratiba rafiki sana kwa wachezaji kujiandaa na kuwa na utimamu wa kamili wa kimwili, lakini tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Hata hivyo tunajua kuwa tutapambana na mchezo mgumu. Kimsingi haitupi shida sana, kwani tumejipanga kikamilifu na tumejipanga kimwili na kiakili, tupo imara. Hayo yalikuwa ni majibu ya Miguel Gamondi mara baada ya kuulizwa kuporomoka kwa kiwango cha Stephane Aziz Ki na Aucho, wachezaji ambao wanaelezwa kuwa hawana mwenendo mzuri katika kikosi cha Young Africans. Hayo ndio yalikuwa ni maneno au yalikuwa ni majibu ya Miguel Gamondi mara baada ya kuulizwa hivyo. Komenti yako ni ya muhimu sana. Hakikisha kwamba una drop comment yako na wewe unieleze kwamba je, alichokizungumza Gamondi ni majibu sahihi ambayo yanaweza yakarejesha utimamu wa wachezaji hawa, hasa Stephane Aziz Ki ambaye anaimbwa kiwango chake kuporomoka. Amecheza mechi 3, ana assist 2, hana goli. Mambo yamekuwa mengi sana na kutoka kwa MVP na aliyoyafanya katika msimu ulioisha na hichi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa inaonekana ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo comment yako ni ya muhimu sana, kisha na drop comment yako. Lakini pia kuna jambo moja kubwa ambalo mpaka sasa linaendelea katika klabu hii Young Africans. Engineer Hersi Said amepata ofa kubwa huko Kafu. Ofa gani na analipwa vipi? Hizo taarifa zote tunazo. Cha msingi ni wewe kusalia nasi kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usisahau kutufuatilia katika update zijazo na taarifa nyingi kemkem ambazo tunazo. Kwa hii hapa tunafikia tamati. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media, lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe.